Kote nchini. Kwa hiyo leo tunaanza kuwasikia wanasiasa wakituambia wanayotaka kutufanyia tena. Baada ya miaka 5 sasa wamekuja tena, wamekutumia lugha nyepesi, wamejileta.
Kutuomba ridhaa.
Wamejileta tena. Kwa mhariri wa gazeti hapa ningeandika wamejileta tena. Naona Nipashe wameandika CCM yaliamsha, yaanza na mikoa mitatu kimkakati, yaahidi kunadi sera na ilani zinazojibu matamanio ya Watanzania. Polisi yaibuka na angalizo kampeni za uchaguzi mkuu. Lakini pia kwenye Habari Leo ameandika kumekucha kampeni uchaguzi mkuu 2025, INEC yawapa wagombea urais magari 17, vyama vyaanika ratiba za uzinduzi. Lakini pia kwenye Uhuru wameandika hapatoshi Dar es Salaam, CCM kuzindua kampeni za uchaguzi mkuu leo viwanja vya Tanganyika Packers, mgombea urais Dr. Samia, mgombea mwenza Dr. Nchimbi kutambulishwa. Kiongozi asema wasifu wao umejaa sifa na uzoefu, aahidi kampeni za kistaarabu. Mwananchi wameandika nizamu ya wananchi. INEC yakamilisha mchakato wa uteuzi wa wagombea urais, waanza kupita kwa wananchi kunadi sera za kampeni zikianza rasmi leo. Mashangingi ya INEC kwa wagombea yazua mjadala. Yale ni mashangingi ya wananchi wa. Kwa nini ameyaita mashangingi? Unajua kuita mashangingi ni magari fulani hivi.
Magari ya anasa.
Kwa namuona wa rafiki yangu bwana.
Alafu unajua Mtei, mfumo masuala ya kisiasa huwa yanajaribu kutengeneza maneno mapya. Unajua kuna mashangingi, uchakachuaji kipindi fulani hivi unakumbuka.
Ndio. Kwa namuona pale ndugu yangu Costa Kibonde kutoka chama Makini, chama cha Makini. Anapanda kwenye shangingi lake.
Shangingi. Nimeona jana Mheshimiwa Mwajuma na amepanda kwenye shangingi lake.
Sasa nikutajie wagombea urais kama wewe ndio kwanza leo unaingia Tanzania. Inawezekana huwajui. DP ni Abdul Mluya, CCM ni Samia Suluhu, AAFP ni Kunje Mwiru, UMD ni Mwajuma Mirambo, Chauma ni Salim Mwalimu, UPDP ni Twalib Kadege, Makini ni Costa Kibonde, ADC ni Wilson Malumbe, NCCR ni Haji Ambari, UDP ni Salum Rashidi, SAU ni Majalio Kyara, NRA ni Hassan Almas, Ada Tadea ni George Busungu, TLP ni Yusta Rwamugira, NLD ni Doyo Hassan, Kafu ni Gombo Samandito na CCK ni David Mwaijojele. Hao ndio wanaotaka mmojawapo atuongoze miaka 5 ijayo kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Umeona ndugu yangu eh? Mashangingi yaliyozua mjadala jana, wagombea wote wakapewa magari na dereva. Maanake sio gari, tuna dereva wake.
Na dereva.
Wewe kazi yako ni kupanda na kutua uwanjani na kupiga sera.
Ratiba yako ya chama ni wapi?
Ratiba yako ya chama ni wapi? Dereva anakupeleka.
Wamepeleka. Na moja Mtei ya mapendekezo ya kikosi kazi ambacho alikuwa ni ukusanyaji wa maoni ya wadau wa kidemokrasia ikiwemo vyama vya siasa. Moja ya mapendekezo ilitajwa kwamba kuna baadhi ya vyama haviwezi, havina misuli ya kiuchumi. Kwa hiyo serikali iweze kuwapa fungu la wao kuweza kufanya shughuli za kisiasa.
Siasa.
Sasa huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka wa uchaguzi maana ni kwamba lazima tuweze kuwapa fursa sawa wagombea ili mwisho wa siku za zile sera, zile ilani, matarajio, mapendekezo, mikakati, hivi vyama vyote viweze kuwafikia wananchi.
Wananchi.
Kwa hiyo kwa upande mmoja unaweza kuelewa logic ya tume kwamba hawa wagombea kwa sababu wanaenda kwa wananchi, sawa, na lengo lao ni kwenda kueneza sera na kuuza sera, sawa, kwenda kuungwa mkono, tuwape vitendea kazi.
Ndio.
Maana ni kwamba na unapewa na dereva. Okay, wewe ratiba yako leo ni wapi? Leo ratiba yako wewe ni Kawe Tanganyika Packers. Ratiba yako labda ni Dodoma. Una dereva wako, sawa, Umeandaa mkutano, una meneja kampeni wako, una watu wa mikakati ambao umepanga, twende kuna nini? Kuna kampeni. Maana ni kwamba hakuna kisingizio.
Kwamba sikufika.
Sawa, Cha kwamba wewe ufanye ukufika. Umeshapewa vitendea kazi. Kwa hiyo sasa katika dhana ya kuweza kutengeneza uwanja sawa wa kidemokrasia na ushindani kuelekea uchaguzi, sawa, vile vile unaweza ukitazama kwamba inaweza kusaidia katika kiasi fulani. Na Mtei, hiyo ipo wazi, sio? Kuna baadhi ya vyama kwa kweli Uchumi wao sio nini?
Mm.
Kwa unapompa leo kama gazeti lilivyosema shangingi, azungukwe nao na dereva, maana kwamba huyo mtu umemrahisishia hata chama, gharama ya chama umemrahisishia. Kwa mimi nafikiri kwamba huu mkakati ambao umekuja nao tume, naweza kusema kwamba ni wa kupongezwa.
Alikuja hapa Mwajuma kutoka UMD, kumbuka katika tunazungumza naye hapa akatoa maoni kwamba anatamani hata siku moja kuwe kuna gari moja kama Costa moja hivi, wagombea wote wapande wapelekwe sehemu washuke, kila mtu aeleze sera yake, wahame uwanja hivyo hivyo.
Gari moja la wagombea Na Mwajuma ukimsikiliza alitoa hoja za msingi kwamba hiyo huo mkakati wake kama mgombea urais unaenda kuimarisha umoja wa kitaifa.
Mm. Mm.
Kwamba okay, wananchi leo wapo wapi?
Mm.
Wapo Dodoma. Okay, akapendekeza hii kama mgombea kwamba twende wote pale.
Mm.
Sawa, anaanza Chama cha Mapinduzi, anakuja Chauma, anakuja Kafu, anakuja nani? Tunaomba nini? Sera.
Mm.
Sawa. Okay. Hiyo hoja yake kuitazama msingi wake, mimi kwa maoni yangu ilikuwa inajenga kwamba kwa sababu ni uwanja sawa wa kutafuta fursa za kiuongozi.
Mm.
Sawa? Na katika moja ya maslahi makubwa ambayo yanalindwa, na ndio maana Mtei ukiangalia nimesema mwanzo wadau wa msingi wa uchaguzi, sheria imetaja kuna serikali.
Mm.
Serikali maana ni kwamba vyombo vyake kuweza kuangalia usalama wa nchi, amani.
Mm.
Si ndio? Kuna Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo imepewa mandate kikatiba na kisheria kuweza kusimamia mchakato mzima.
Ndio. Mm.
Kuna vyama vya siasa ambao wenyewe wanachagua wagombea na kufuata utaratibu wao wa ndani wa chama kuwapa fursa wagombea majukwaa ya kisiasa kwenda kuomba wananchi kura.
Mm.
Lakini vile vile kuna wagombea, na ndio maana katika mchakato ambao ukiutazama ulikuwa unahusisha kusaini kanuni za maadili, tume kupitisha, serikali kutengeneza vyombo vyake.
Mm. Mm.
Sasa katika mkakati wa wagombea kuhakikisha kwamba unaweza kuwafikia wananchi, kuwapa vitendea kazi, nafikiri kwamba itaweza kusaidia sana baadhi ya vyama kuweza kuwafikia watu wengi na sera, kwa sababu tunatamani kila chama wananchi waweze kusikia sera zao.
Mm. Sasa upande wa pili wa hili mchungu, wapo wanaoamini kwamba kuwezeshwa kwa staili hii, wanaamini kwamba inaweza kupunguza kasi ya hususan vyama vya upinzani kwenye kuweka hoja zao ambazo nyingine zilikuwa zinaikosoa hadi hiyo tume huru. Anaweza fanya sasa, nishapewa hadi gari rafiki yangu, nakosoaje tena mfumo kama huu? Wapo wanaamini hivyo kwamba inaweza ikapunguza nguvu baadhi ya wapinzani.
Mchakato mpaka hao wagombea 17 kuteuliwa, maana ni kwamba wameenda kusaini kile ambacho kinachoitwa kanuni za maadili.
Mm. Mm.
Maana ni kwamba umeridhia na umekubali utaratibu.
Mm.
Na kimsingi sheria imeeleza vizuri, sawa, Nini ni wajibu wa mgombea kwenye kampeni?
Mm. Mm.
Nini wajibu wa chama cha siasa kwenye kampeni? Nini wajibu wa tume kwenye kampeni?
Mm.
Sawa, kanuni zinazungumza kabla ya uchaguzi, baada ya uchaguzi na kipindi cha kutangazwa nini matokeo.
Mm.
Maana ni kwamba chama ambacho kimesaini kimeridhia sheria na kanuni za ubunge, udiwani na urais.
Ameridhia, hakijaona pungufu.
Ndio maana yake.
Mm.
Sawa? Na ndio maana chama ambacho hakijakidhi vigezo hakijateuliwa.
Mm. Mm.
Umeelewa? Kwa sasa kwa mtu ambaye anajenga hoja kwamba sijui utashindwa kuhoji kwa sababu mgombea au chama kinakuja kwa wananchi kuja na sera.
Mm.
Hauji na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Ndio, ndio, ni sera.
Tuelewane. Ni sera. Ndio maana kila vyama kabla kuelekea uchaguzi mkuu vimezindua sera. Sera nini? Sera maana ni mkakati, maoni, mipango, matarajio ya wewe kama ukipewa ridhaa utafanya ipi wa Tanzania. Ndio maana sera, si ndio?
Mm.
Ni matarajio ya chama pale wakipewa nafasi za kiongozi. Sasa je, ukienda kwa mfano Kawe, unaenda kuzungumzia tume au sera zako za uchaguzi mkuu.
Mm. Mm.
Chama ambacho kitakupa labda Mtwara, si Dodoma, ni tume. Maana ni kwamba unakaa pale, mimi kuna uchumi nitazungumza nini? Na kimsingi uchaguzi mwaka huu, hebu angalia.
Mm.
Tunaingia kuna uchaguzi vikiwa kama taifa. Sawa, hasa usizungumzie mtazamo wa vyama kama taifa.
Mm.
Taifa tumetoka kutengeneza dira ya taifa ya maendeleo. Dira sio ya chama, dira ni ya taifa. Na ndio maana katika mkakati wa dira kulikuwa na ushirikishaji wa dau ikiwemo vyama vya siasa.
Mm. Mm.
Maana ni kwamba sasa katika kwenda kuuza zile sera, kila chama kina namna ambavyo kinaamini kinaweza kuletea maendeleo wa Tanzania.
Mm. Mm.
Lakini mkakati wetu wa dira kuelekea mwaka 2050 tunataka Tanzania tuwe nchi ya kwanza katika uzalishaji wa kilimo Afrika.
Mm.
Moja mipango na target. Kuwa katika uchumi wa kipato Cha katikati, cha juu. Sasa ni kwamba sasa sera zetu kama vyama zieleze kufikia mwaka 2050 tunatumia njia gani? Yaani lengo lio kufika Mwanza, lakini mkakati wa kufika ni tofauti. Mwingine anasema okay, mimi nitatoa ekari 5 kwa kila kijana. Si ndio? Mwingine anasema kazi na utu. Mwingine anasema sala na kazi. Umeona? Sasa sera zile zinatofautiana, lakini lengo, na ndio maana tulisema hapa kwamba vyama lazima viangalie mpango kazi nini wa taifa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba vyama vinaenda kuuza sera kama vimeandaa, na hizi sera zimeandaa kwa kasi, kwa akili kubwa.
Wa taifa.
Cha kwanza, vyama vina wataalamu wao wa ndani. Ndio maana kabla kuanzisha sera unafanya tafiti kutumia wanasiasa wako wa ndani, kutumia wataalamu wako wa ndani.
Sawa sawa.
Hata sometime unaweza kuajiri wataalamu wa kufanya tafiti kwa mazingira ya kisiasa nchi yetu. Je, changamoto zipi ambazo unafikiri sisi kama taifa au kama chama tuweze kufanya kuzishughulikia? Kwa hiyo ni wakati wa vyama vya siasa kwenda kuuza sera kwa wananchi.
Haya bwana, ukiachana na hiyo ya jana kukamilishwa kwa uteuzi, nimekutajia hapa ni vyama 17, maana yake kuna vyama viwili havitokuwepo kwenye uchaguzi. Ya kwanza ni Chadema, lakini ACT Wazalendo dakika za jioni kabisa mgombea wao Luhaga Mpina, dakika za jioni zile za mwisho mwisho, dakika 93 za nyongeza, Luhaga Mpina akaenguliwa kwenye mchakato wa uchaguzi kutokana na barua ambayo ilitua Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa.
Kabisa. Dakika za nini?
Na alikuwa nikisoma jana sheria ya uchaguzi na kanuni zake kwamba watu ni watatu wanaoweza kutoa pingamizi kwa mgombea urais. Msajili mwenyewe wa vyama vya siasa, lakini mgombea mwingine katika wa chama chochote, lakini mwanasheria mkuu wa serikali wanaweza kufanya hivyo.
Wa chama chochote ambao wanahisi utaratibu wa kufuatwa wa serikali, ndio. Kwa katika hayo makundi matatu mmoja ndio amefanya hivyo, msajili amefanya hivyo.
Msajili ndio kafanya hivyo. Muda wa kufanya hivyo kwenye kanuni umeeleza, japokuwa pia imeonekana kama ukisoma ile kanuni unaona msajili ni kama aliwahi. Inasema ni siku 14 baada ya jana.
Aliwahi zaidi.
Yaani baada ya jana ya uteuzi, kabla ya jana mpaka baada, yani kuanzia jana siku ya uteuzi mpaka siku 14 mbele. Lakini kwa mujibu wa INEC, barua ya msajili maana yake ilifika mapema zaidi.
Mapema zaidi.
Sasa hiyo ni issue ya wanasheria tuambie, lakini muhimu ni kwamba barua ambayo imefika ndio imefanya Mpina aenguliwe, na ameenguliwa kwa sababu za ndani ya chama chao kwamba alikuwa hajatimiza zile siku 7.
Imefanya hayo.
Sababu chama kinasema mwezi mmoja, mwezi mmoja wa kuwa mwanachama wa chama hicho cha ACT.
Mwezi mmoja na chama hicho of course zinasema hapa kanuni kwa haraka haraka. Kanuni ya 16(4)(3) anapaswa awe tayari kutangaza mali binafsi, vyanzo vyake kabla ya kuteuliwa kugombea nafasi kwa kufuata utaratibu, awe anajua falsafa ya chama, lakini vile vile
Sio inapimwaje ndio swali lingine pia kwamba amejua kwa kesi gani. Kwamba sasa unajua, hebu tuambie.
anasema kwamba kanuni ya 16(4)(1) inaeleza kwamba mgombea wa urais, viongozi wa chama katika ngazi ya taifa, anapaswa awe mwanachama wa ACT Wazalendo kwa muda usiopungua mwezi mmoja kabla ya uteuzi, mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Muda usiopungua mwezi mmoja kabla ya uteuzi.
Sasa hoja ya Mwanalisa inasema kwamba tarehe ambayo alichaguliwa Mpina, si ndio, na tarehe ambayo ilitangazwa, anahisi kabisa kwamba hajatimiza huo mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Na kanuni nyingine inasema kwamba mtu huyu lazima awe amefuata, amejua falsafa, itikadi na ilani. Sasa anajenga hoja hizo zake kama Monalisa kwamba hiyo falsafa na ilani ya chama na mtazamo wa chama ameujua saa ngapi.
Huyu ni mwanasheria wa chama cha ACT Wazalendo ambaye ni wakili msomi Omar Saidi Shaban akizungumza na wanahabari jana baada ya lile sakata la pale INEC. Analalamika kwamba wao hawakusikilizwa. Nimesoma ile sheria, wanatakiwa pia wasikilizwe. Sasa wenyewe anasema hawakusikilizwa.
Hawakusikilizwa.
Sikiliza hapo.
Haukuombwa withdraw barua yake. Msajili hakuna mahali amefanya reference ya barua za tume za kumpa Luhaga Mpina fomu au za kumpa tarehe ya kurudisha fomu. Leo tume inaamua kutoa maamuzi bila ya kuwasikiliza. Na hapa tunaposema hii ni mambo mawili tofauti. Hapa tumetafsiri na tumewaeleza pia tume ya uchaguzi kwamba mnapokea maelekezo ya idara ya serikali. Ni tofauti na inapowekwa pingamizi. Inapowekwa pingamizi, maana yake mwekaji pingamizi anaweka, anawekewa, anapata nafasi ya kufanya nini? Kusikilizwa, si ndio? Hapa Tume imepokea na nalirudia tena hili waandishi mlisikilize vizuri. Tume kwanza imepokea nakala ya barua na sio, haijakuwa addressed na msajili wa vyama vya siasa. Yaani msajili hajaiandikia tume kuiomba chochote. Msajili ametuandikia sisi kama uamuzi wake wa malalamiko aliyopelekewa. Lakini tume ikaamua kuchukua nakala ile na kufanya maamuzi bila ya kumsikiliza Luhaga Mpina, bila ya kuwasikiliza ACT Wazalendo, lakini bila ya kumwalika msajili wa vyama vya siasa alete mapingamizi yake kwa mujibu wa kifungu cha 37 cha sheria ya uchaguzi.
Haya, mwanasheria mkuu wa chama cha ACT Wazalendo wakili msomi Omar Saidi Shabani, na nimeona jana baadaye wakaenda mahakamani na leo ndio inatoka uamuzi.
Wakaenda mahakamani ndio. Uamuzi
Leo unatoka uamuzi wa hili sakata. Sasa sijui uamuzi unaweza ukabadilisha chochote ambacho kimeamuliwa, kwa sababu tayari jana Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imekwisha funga dirisha la kutangaza uteuzi.
kimeamuliwa na tume.
Watu wameshachukua mashangingi yao. Mpina hana shangingi mpaka sasa, wameshaanza kampeni zinaanza leo.
Na katika hoja ambayo unaijenga hiyo, yale maadili ya uchaguzi ya urais, ubunge, madiwani yanaanza sasa kuanzia leo hii.
Yanaanza kuanzia leo.
Kwa hiyo sasa hivi sasa wagombea na vyama vya siasa wanatembea katika ile roadmap ya unatakiwa ufanye nini kipindi cha uchaguzi. Sawa, kama kanuni zinavyoeleza na nini usifanye. Lakini Mtei, unajua kuna uchaguzi, kuna faida ya kuwa na mgombea urais.
Usifanye.
Sawa?
Na watu waichukue hii ACT Wazalendo, sehemu walipokwama ni mgombea urais.
Yes.
Maeneo mengine kote wapo.
Kote wapo. Kuna faida za kuwa na mgombea urais. Unapokuwa na mgombea urais kama chama unafaidika na vitu gani? Kwa chama kama cha ACT Wazalendo ambacho chama ambacho kinakuwa katika mfumo wetu wa kisiasa. Ukichukua Chama cha Mapinduzi, chama cha Chadema, unataja chama cha ACT Wazalendo. Unapokuwa na mgombea urais kuna kampeni inakuwa ni national political figure, yani ni taswira ya nchi ya kitaifa. Sawa? Yani mgombea wako urais anapokuja kwenye jimbo husika, maana ni kwamba atamsaidia kumnadi mgombea wa ubunge au diwani katika jimbo husika. Sawa? Lakini vile vile inasaidia chama ambao kimesaini kinachoitwa maadili ya uchaguzi na tume imewapitisha na kuwa sehemu ya mfumo wa kisiasa chenyewe taswira yake. Kuna uchaguzi tunauza taswira, tunauza ilani, tunauza mikakati, tunawapa wanasiasa wetu exposure ya kuweza kufuatiliwa na kujulikana. Sasa chama ambacho kinakosa hiyo ya huyo mtu, sawa, au kinakosa mwamvuli, maana ni kwamba sasa kinakosa hizo fursa. Kwa sasa unaweza ukaitazama katika hiyo nadharia ya hasi na chanya, sawa, Lakini katika chama ambacho kina katika ukuaji wa chama nafikiri kwamba kuwa na mgombea urais kinaonyesha vile vile relevant yako ya kitaasisi. Sawa, kwa sababu kila mgombea wa jimbo atafanya kampeni kwenye jimbo lake, lakini mgombea urais kutokana na ratiba ya tume, ratiba ambayo itatolewa kuna na jeshi la polisi, serikali, atapita katika nchi nzima. Kwa hiyo katika ukuaji, katika kueneza falsafa, kueneza ajenda, kuhakikisha kwamba ile exposure ya chama inakuwa inapata faida kubwa zaidi.
Hivi hamwezi kuwa na figa moja ya chama, hata kama si mgombea urais, mkaamua kumfanya yeye ndo akanadi watu wengine kwenye maeneo huko.
Kuna maeneo ya
Yaani kwa mfano, tuchukulie mfano Mpina akikwama kabisa, chama kikaamua kwamba huyu sasa, kwa sababu sio mgombea urais lakini ni mtu ambaye anasikilizwa, anaaminika na wanachama wao wanaamini hivyo, basi tumwandalie ziara ya jimbo kwa jimbo, kila jimbo akampigia kampeni mgombea wetu.
Ye awe kwenye timu ya kampeni. Of course hiyo inaweza kuwa ni mkakati mojawapo wa chama, kwa sababu
Au nimewasaidia mkakati. Nimewapa mbinu.
unatoa
Nimewapa mbinu.
siri za ushindi. Yes, na kwa nini ni muhimu vile vile? Unajua kuna uchaguzi, maana ni kwamba kuna mikakati ya chama kitaifa, sio? Na kuna mikakati ya chama kwa mgombea ubunge au diwani kila jimbo, sio? Au kila kata. Sasa ni kwamba kwa mfano mgombea kwenye chama A atapanga mkakati wake wa chama, Ambao mkakati wa chama kuna ngazi ya kitaifa, kuna nafasi ya urais, maana ni kwamba sasa utakuwa ni mkakati wa kitaifa kwamba hii ni team campaign ya Chama cha Mapinduzi, hii ni team campaign ya chama cha Chaumma, hii ni team campaign ya chama cha ACT Wazalendo. Inakuwa ni katika national level. Lakini vile vile hawa wagombea wa bunge, madiwani nao wanakuwa timu zao za campaign kuhakikisha kwamba wanaweza kushawishi na kuweza kunadi sera. Sasa namna gani? Na of course nafikiri Mheshimiwa Mchinjita hapa alisema vizuri kwamba wao waliamua kumchagua Mheshimiwa Mpina kwa sababu wanataka kumtumia kwenye manufaa makubwa zaidi. Sasa namna gani Mheshimiwa Mpina amefuata sheria, amefuata taratibu, hilo ni swala jingine ambao wameenda mahakamani. Kwa hiyo na unapokuwa na mwanasiasa ambaye ana hadhi ya kitaifa, hauwezi vile vile kumtumia kwenye maeneo ambayo ya kawaida.
Kwenye maeneo
Kwa katika dhana hiyo vile vile naye unamuelewa namna gani wao kama chama wanataka kunufaika naye.
Haya bana, hizo ni mijadala ikiwa naelekea zikiwa zimebakia siku 61 kuelekea kwenye huo uchaguzi mkuu ambapo utafanyika Oktoba 29. Mengi utaendelea kuyapata kupitia katika maeneo mbalimbali ya EATV, EA Radio. Kumbuka pia leo itakapotimia saa 3 kamili kipindi maalum kabisa cha Uchaguzi Express kitaanza pale na kitakuwa kinahusu matukio yote yanayotokea kwenye uchaguzi kuelekea hiyo Oktoba 29. Kwa hiyo endelea kufuatilia. Sisi kwa hapo tuache kujadili haya mambo kwa sababu tayari leo pia kampeni zinaanza. Tutakuja, mi nimeshawaambia watu kwamba pale mtaani kwetu nitahakikisha nahudhuria kampeni za vyama vyote pale mtaani.
Sasa.
Nipate diwani ambaye nimemsikiliza. Yani vyama vyote nitaenda, nitatafuta ratiba yao niangalie. Hata kama wewe chama chako umeweka mgombea afu wafanye kampeni, nitakuja kwako uniambie mimi na wewe uniambie utanifanyia nini.
Mimi na wewe.
Sababu kuna vyama mchungu vimeweka mgombea afu unashangaa ukioni tena yani. Mgombea unamkuta kibanda umiza mmekaa wewe vipi wewe si unagombea wewe?
Mjomba vipi? Mbona hatukuoni mtaani?
Mgombea unamkuta baa jioni wewe si mgombea wewe unafanya nini hapa? Mimi sifanyi kampeni, sikiliza. Mimi na wewe niambie, nipe sera hapa. Usije kuchagua afu kumbe una malengo. Bana sawa. Hayo ndio yameandikwa kwenye wino mzito kuhusiana na uchaguzi. Mengine yaliyoandikwa bana, nimeona watu waliotiwa mbaroni mchungu kwa sababu ya maudhui yasiyofaa kuhusu watu wa Hadzabe.
Ah, ndio.
Bana, hawa ni raia wa kigeni na baadhi ya waongoza watalii ambao ni wazao wa Tanzania wanahojiwa na mamlaka ya serikali wakituhumiwa kurekodi maudhui yasiyofaa kuhusu wananchi wanaotoka jamii ya waokota matunda na warina asali wa kabila la Hadzabe wanaoishi katika wilaya ya Karatu mkoani Arusha. Nimekuwa nikiona hii trendi ya watu wakiwatumia kama vibonzo.
Sana. Kabisa. Na
Watu wakisahau kabisa kwamba wale ni wanadamu, ni watu kama lilivyo kabila lingine lolote Tanzania.
wale ni wanadamu. Kabisa.
Ule ni utamaduni wao na yale ni maisha yao halisi, sio kwamba wanafanya vichekesho.
Kabisa. Kabisa. Na hakuna maisha bora kuliko maisha mengine.
Watu wanahisi kwamba ni content. Hakuna maisha bora kwa mengine.
Chukua hii. Yani ustaarabu wako wewe wa kuvaa suti. Si ndio? Usifikiri kwamba ustaarabu wako ni bora zaidi.
Maana yake mkimaliza hapo kwa Hadzabe kwenye lifestyle yao, mtahamia pia kwa kabila lingine, mtaenda kwa Wamasai, mtaenda kwa Wachaga, mtawafanya content hivyo hivyo.
Kwa watu wengine. Na unajua kuna yes, kuna kitu sasa hivi kinaitwa culture tourism. Sawa eh? Unajua wale Wahadzabe ukiwatazama ni turufu yetu sisi kama taifa. Yaani namna yao, maisha yao, jinsi wanavyoishi, ustaarabu wao, sawa eh? Namna wanavyofanya maisha yao. Kwa kweli ni maisha ambayo kwa kweli ni unique ukitazama. Sasa huwezi kuwa interfere. Yaani wale ukitazama kuna maisha yao ambao wakiamka kwa mfano asubuhi, wao kwa mfano labda ni wawindaji, wainaji asali, watafuta matunda. Sasa wewe ambao umezoea kuamka asubuhi kwenda kula chips, usitaki kuchukua maisha ya kule ukapeleka kule.
Kuna kula chips usione kwamba yani kile ni kitu cha ajabu.
Yani dhana, unajua kuna hii nao shida mtei, dhana ya civilization, yani ustaarabu. Yani ustaarabu wako wewe huwezi kumpelekea mtu mwingine.
Naona kuna mtu mmoja amewapa kinywaji fulani afu akijafunguliwa. Afu anawarekodi wanavyoteseka ukifungua, wale sio vitu vyao. Wale wape bula asali pale, waambie hebu rina asali uone kama watashinda. Wewe unawapa kinywaji chafu. Unawarekodi kana kwamba hawajui kufungua, kwamba ni washamba.
Hawajui kufungua.
Bwana.
Nimeona sasa hivi kuna TikTok huko Instagram wanapa kama vioo.
Wanapa kama vioo ili waone wanavyoteseka kujiangalia. Kweli, kweli.
Wanavyoonekana.
Kwa mwisho wa siku sasa mnakuwa mnaitafia kwenye tamaduni zao.
Kuna hiyo uliyosema ya kujifunza tamaduni, kuna jinsi ya kwenda kwenye makabila kwa mfano kufahamu wanaishije, sio kwenda kuidharau tamaduni yao, kwenda kujifunza.
Wanaishije kabisa, na sio kwenda kuwapa tamaduni zako wewe, kwa sababu Mtei, yani utamaduni ni tunu ya jamii.
Sio kwenda kuwapa za kwako.
Sawa, yani utamaduni ni tunu.
Na wale wanajivunia kuwa vile, wanaenjoy.
Wanajivunia kuwa vile, wanaenjoy na wanaishi miaka na miaka.
Yaani sio kwamba wale ni watu duni kwamba yani hapana, yani ndio maisha yao.
Na jamii kama zile, listen, jamii kama zile zipo Brazil, sawa, zipo huko Korea, huko zipo mpaka Marekani zile jamii kama zile pale ambazo jamii zile zinaishi katika primitive life.
Ndio.
Sasa nyie ambao mnaishi magorofani, msilazimishe kama nyie.
Msilazimishe wenzenu waishi kama nyie. Haya bwana, tukirudi itakuwa ni muda wa lenzi. Kumbuka sisi bado tupo mpaka 3 kamili za asubuhi. Mambo ni mengi kweli kweli, tutakuja kusoma ujumbe wako pia kupitia 0683 80 29 66. Huo ulikuwa ni wino mzito kwa uchache, mengine mengi katafute magazeti na maeneo mengine ambako tumekupitisha uweze kwenda kusoma kwa undani wake. Mimi naitwa Exaudi Mtei kule Instagram, nifuate kama Exaudi Msaka Habari. Godfrey Mchungu yuko hapa God Falsafa Instagram, lakini wengine wote pia. Abel Kilumbu anakuja muda mchache ujao.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
93.